Ila ina vituko sana sana. Nyumba ya babu, nyumba ya babu hiyo ina mambo mengi. Nyumba ya babu, nyumba ya babu.
Kwa nini unamchiti mke wako? Huoni kama unamkosea?
Unajua kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana, na wanaume wengi wanafanya kama mimi, wanaamua kutoka nje kwenda kutuliza akili.
Kwa hiyo mimi unanifanya kama kipozi yako, si ndio?
Hapana, mimi nitakuoa na utakuwa mke wangu wa pili.
Hapo ndo umenimisi. Kuhusu kunioa, hiyo nimeipenda.
Mume wangu, leo tena una mwembamba, unanikosea.
Nitakupigia endapo mawimbi yakikaa sawa.
Sawa. Vipi kuhusu nilichokuomba? Mimi hata sikupendi. Napenda hizi.
Angel. Angel. Abe. Shikamoo. Marahaba, hujambo? Sijambo. Najua unajua nimekuja hapa kufanyaje. Nakupa dakika moja Angel, sina muda wa kupoteza na kazi nyingi sana za kufanya. Swadakta, mpo ndani ya makubaliano. Niliwaambia msipolipa kodi mtaniachia chumba changu. Asanteni kwa kutii. Ngojeni nikague chumba changu. Hey, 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 Angel, hii ni nini? Mmesahau mizigo yenu. Nataka chumba changu kiwe cheupe kama nilivyokikuta. Samahani, mnaweza mkanazima kufuli lenu nifunge chumba changu? Au mna chumba mnachoenda kufunga huko?
Hapana.
Mbona funguo ipo moja?
Zilipotea zingine.
Na naomba zipotee hivyo hivyo. Sitarajii kuwakuta hapa. Dalali nimeshamwandaa, analeta mpangaji mwingine, sawa? Na kingine, wadogo zangu mimi sina roho mbaya. Msije mkaninukuu vibaya. Hiki chumba ni cha biashara. Tumekubaliana? Muwe na siku njema.
Liz rafiki yangu, kama unavyoona, kazini tumefukuzwa kazi bila sababu, hatuwezi tena kulipia kodi, hivyo itabidi kila mtu ajitafute kivyake. Lakini usifute namba yangu, maana umekuwa kama ndugu kwangu. Vipi, unapa kwenda?
Kusema kweli sina. Kama nilivyokuambia tu rafiki yangu, mimi hapa sina wazazi. Simjui baba, simjui mama. Nililelewa na bibi yangu tu kijijini. Alifariki akaniachia nyumba pamoja na mbuzi wawili. Ndo hao niliuza nikapata nauli ya kuja mjini. Siwezi nikarudi kijijini, nitapambana tu hapa hapa mjini mpaka nipate kazi. Naamini Mungu ni mwema, atanipigania tu.
Usijali, twende kwenye nyumba ya babu yangu, aitujengea wajukuu zake. Ili siku tukipata matatizo tuna pa kuanzia. Kule utalala bure, utavaa bure, utakula bure, huku ukiendelea kutafuta kazi mdogo mdogo. Maana hapa mjini kutafuta kazi ghafla ni ngumu kukuamini.
Asante sana rafiki yangu kwa msaada wako. Umekuwa rafiki bora sana kwangu.
Usinishukuru mimi, mshukuru Babu Njile.
Nakushukuru wewe kwa niaba yake, kwa sababu wewe ni mjukuu wake.
Sawa.
Nyumba ya babu hii tunaipenda sana, nyumba ya babu hii ila ina vituko sana sana.
Nafikiri chumba umekiona.
Nimekiona.
Vipi, umeridhika nacho?
Vizuri sana. Wanalipia shilingi ngapi?
Kwa mwezi ni 40,000. Kwa hiyo unaweza ukalipia miezi miwili mitatu na kuendelea kulingana na uwezo wako mfukoni.
Oh, haina shida.
Eti basi twende kwa mama mwenye nyumba ili akakupe utaratibu mwingine na ukalipie pia. Sawa?
Basi sawa, twende.
Haya, twende.
Ah, dalali.
Baba.
Mambo.
Safi baba, uko poa?
Mimi niko fresh.
Na kuona umetulia.
Yeah.
Unaperuzi mdogo mdogo.
Na wewe uko na mgeni hapa.
Ya.
Dada, mambo?
Poa, za kwako?
Ah, mimi niko vizuri.
Huyu muda si mrefu atakuwa mpangaji mwenzio baba. Kwa hiyo onyesheni ushirikiano wenu.
Usijali bwana.
Haya baba. Vijana wema baba.
Makawa sana eh?
Kama kawa Na kuona au sio? Chino ma.
Siara sana.
Nakukubali sana baba.
Ah, kawaida.
Au sio?
Shida.
Haya.
Tuponi.
Mambo.
Nikutakie.
Poa vipi?
Safi.
Ah, tuponi sasa.
Nashukuru sana baba.
Mbona mali ya dalali?
Mwanangu wangu pambe.
Eh?
Mwanangu nimeelewa hizo pindi mwanangu. Nikisema nini? Tutakuwa nao, tutaishi naye mtoto.
Poa, sema nini? Nitakuachia mambo mengi. Naacheni vijana.
Hata wewe muziki kwa mzasupu mwanangu naweka tu.
Eh?
Unajua?
Ah, mimi nakukubali mwanangu. Yako nifelisha. Sema nini? Ah, dalali anajua kusoti mali yani.
Mwanangu mtoto si kamtoa wapi?
Ila wewe mwanangu uliondoka mimi nilikuwa nakukubali yani.
Wewe waumu.
Eh.
Wewe wale watoto mwanangu siku moja mwanangu ile ndile.
Eh.
Mwanangu kataka kufumania.
Kwa nini? Kwa nini unapenda kuniumiza kila siku? Eh? Unaelewa fika mimi ni Mkristo. Na wewe ni Mkristo kama mimi. Na tulifunga ndoa. Na tukuchukua tu mapolini. Na ulikiri kwa kinywa chako hautonisaliti na utakaa na mimi maisha yako yote. Nimekufumania mara 5 tena na wanawake tofauti tofauti. Nimechoka. Mimi sitaki maradhi. Mwili wangu bado mdogo sana. Naondoka kwetu, sijaua. Niende kwetu. Kule unalala bure, unakula bure. Niache.
Ya babu hii tunaipenda sana, nyumba ya babu hii, ila ina vituko sana sana. Nyumba ya babu, nyumba ya babu hiyo ina mambo mengi. Nyumba ya babu, nyumba ya babu hiyo ina vituko vingi. Aliacha kwa ajili ya wajukuu zake wasikose pa kuishi, ila ndani ya nyumba.